Hongera kwa Ibraah, lakini pia hongera kwa uongozi wake. Hili ni jambo kubwa na mimi kama mwalikwa nimekuja tu kushuhudia na kutazama nini kinakwenda kutokea. So nimekuja kusubiri na kutazama na kusikiliza ya piano ni nini. So far alhamdulillah, namshukuru Mungu nimepata uzima wa kuja hapa, naenda kutazama.
Okay. Wewe ni moja kati ya wasanii ambao wametengeneza bonge moja la hit song na Ibraah mwaka huu. Single ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Naweza kusema ni moja kati ya ngoma ambayo ilianza kuonyesha makucha ya Ibraah moja kwa moja. Lakini pia ni ngoma ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa kabla haijatoka na baada ya kutoka. Kwa upande wako ile ngoma unavyoona, kwa sababu tunaona pia mlikuwa mnapiana maneno nyinyi wawili kwenye mitandao. Unaamini mpaka sasa nani alimfunika mwenzie kati ya wewe na Ibraah?
100%. Unajua lazima ukasikilize kwanza mziki ndio uje kujaji. Walaosikiza mziki vizuri wanajua nani kaua. So far mziki ni mzuri na wote tumefanya vizuri. Sidhani kama kuna mwenzake ambaye amemfunika mwenzake, lakini wimbo ni mzuri so far watu wanaupenda na nafurahi pia kwa mapokezi na nashukuru pia.
Okay. Niliona umepost unasema kwamba unafurahi sana kuona umekuwa inspiration wa wasanii wengine kutengeneza nyimbo ambazo zinazungumzia mwaka, kwa sababu tumeona ngoma za huu mwaka huo mwaka zimekuwa nyingi sana, na kwa kweli wewe ni mmoja kati ya wasanii wa kwanza kutengeneza hit song ambayo inazungumzia swala la mwaka. Kwa upande wako imekuwa ikionyesha kwamba kipaji chako au muziki wako unaona unazidi kwenda mbele, au kinamna unaona kama wanakuibia?
Hakuna mtu amesema naibiwa. Japo tangu imetoka huu mwaka yangu kidogo zimekuwa kuna huu mwaka nyingi. So far mimi ni mashabiki walikuwa wananitumia, wananiambia bwana, mbona kila mtu anafanya idea yako imekaaje? Nikamwambia sio idea yangu, ndio maana niliposti kuweka vitu sawa. Ila wasanii wawe tofauti kidogo, wawe na idea tofauti tofauti, kwa sababu mimi kuhit na huu mwaka haimaanishi kwamba ndio idea kubwa kuliko idea zote ambazo zimekutokea, hapana. Ila ilikuwa ni bahati na muda wangu pia. Kwa hiyo mtu yeyote asifikiri kwamba atakaofanya huu mwaka atafanikiwa kama mimi. Kila mtu ana njia zake. Mimi nimeshaimba nyimbo nyingi tofauti tofauti, lakini sikufanikiwa. Lakini nilipotoa huu mwaka ndio nikafanya vizuri, nikapata nafasi katika muziki wangu. Kwa hiyo haimaanishi kwamba eti ukitoa wimbo unaohusiana na mambo ya mwaka ndio utakaotoboa. Lakini mimi sio mtabiri wala sio nini, lakini na ningependa kuwashauri watu wawe na idea tofauti tofauti. Yaani wasiangalie upepo uko wapi wakafanya. Ila japo anaweza katokea mtu mwingine akafanya vizuri na idea hiyo hiyo. Ila ninachosemea ni kwamba watu wapunguze moto, wamekuwa wengi sana. Sasa hata mtu akisearch sasa Dayoo huu mwaka anakuwa anaona 100. Unaona hey, jamani vipi tena? Yeah.
So far, moja ya trending kubwa sana mitandaoni sasa hivi ni msanii mwenzako Harmonize kusemwa sana na mashabiki baada ya kuonekana kukua katika mahaba na mwanadada Malaika Cute nadhani.
Yeah.
Mashabiki wengi wameonyesha kutokupendezwa na kitendo kile, na yeye amesema kwamba ilikuwa ni project, lakini before alitambulisha kama shemeji yao anakuwa KFC na wengi wakampinga. Natamani kujua kama wewe ungevaa viatu vya Harmonize ungeachana na Malaika Cute kwa sababu mashabiki wamesema, au lile zigo ungelikumbatia hivyo hivyo?
Zigo la kwenda, lakini pia Harmonize kama Harmonize ameshatamka kwamba sio mtu wake. Kwa hiyo mimi sidhani kama nitakuwa na comment hapo, lakini mwanamke ni mzuri, kajaliwa. Ndio hivyo.
Sawa, speaking of huu mwaka, naomba tuzungumzie mwaka huu kwa upande wako. Ni vitu gani ambavyo maybe wewe ulikuwa umeviplani kwamba itabidi vitokee ndani ya mwaka huu lakini vimeenda tofauti na vile ambavyo wewe ulikuwa umeplan?
Hapana kitu ambacho kimetofauti. Na mimi sijawahi kufeli kwa sababu napoona nakaribia kufeli huwa naongeza nguvu zaidi ili kufanikiwa. Kwa hiyo mimi sikubali kufeli. Everything is okay, kila kitu kimeenda sawa.
Na ni plan zipi ambazo zimekusurprise ambazo zimetokea kwa ukubwa zaidi ya vile ambavyo wewe ulitarajia?
Mengi, sikuwahi kufanya show nje ya Tanzania. Nimefanya show nje ya Tanzania, nyimbo zangu zinaimbwa na nina show zaidi ya 4 kabla mwaka kuisha ambazo nafanya pia nje. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tumevuka au mimi mwenyewe binafsi vimenitokea vitu vya kunishangaza kama ulivyosema.
Sawa, tunauanzaje mwaka kesho sasa? Mwaka huu tulianza na mwaka huu ni wangu, sijui mwaka wa kutoboa, si ndio mwaka wa kuforce kitu kama hicho. Mwaka kesho tunauanza vipi?
Mimi kwa upande wangu cha kwanza kabisa namwachia Mwenyezi Mungu, lakini mimi nimejipanga vizuri. Ngoma zipo nyingi za kutoka, collab za kutosha kama kawaida.
Mangoma makali. Nimejipanga vizuri, ila lakini kikubwa na kikubwa namwachia kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anaamua.
Okay.
Yeah.
New generation mnafanya vizuri sana kwa sasa hivi na mnatisha sana, ukicheka kama wewe, yeye mwenyewe Ibra, Vanilla, mambo makali sana mnaachia. Natamani kujua hivi mnajipangaje labda kuipindua empire, kwa sababu tunajua kwa sasa hivi ukimzungumzia Diamond unazungumza Harmonize, unazungumza Alikiba, hiyo ndio inaonekana kama A-list.
Yeah.
Nyinyi kama new generation mnafikiria kufanya nini labda na nyinyi mje kuwa wakubwa wale wazee wa staff?
Kwanza kabisa kupindua mimi sifikiri, labda kama wengine wanawaza hivyo. Na ya pili yako ulosema iko sawa. Mimi kwa upande wangu sasa naongelea mimi, siongelee new generation yote. Kwa upande wangu mimi nimejipanga vizuri na mangoma mazuri, nashukuru pia kwa mapokezi kwa watu wanaoyatoa, na ndoto yangu mimi ni kuwa zaidi ya yoyote ambaye anafanya vizuri Tanzania. Hiyo nadhani ni ndoto pia hata Diamond natamani kuwa zaidi alipokuwa. Kwa hiyo mimi natamani kufika mbali zaidi, natamani kufanya vitu vikubwa sana katika muziki wetu wa Bongo Flava. Yeah.
Okay, sisi tukushukuru na tukutane baadaye.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Sasa ndio ndugu waandishi, naomba tuelekee upande ule sasa.